Viingilio ni experience yangu mimi nikiwa TFF, wengine wadogo hamjui. Mimi nilikuwa makamu wa rais wa kwanza wa TFF wakati wa rais akiwa Tenga. Unajua ligi ni ya TFF, ligi ni bodi ya ligi, yani ni product ya TFF. Kwa hiyo klabu mwenyeji anahusika na mapendekezo ya viingilio na vitu kama hivi, lakini mwisho wa siku maamuzi yanatakiwa ifanyike ni msimamizi wa ligi, mwenye ligi yake. Sasa mtu hawezi kuibuka leo kiingilio cha chini akaweka 100,000, anasema mimi ndio nimeweka. Na tunavyoelekea hivi, kama ikiruhusiwa, kuna siku pale mtu ataona huko mkoani kwanza, mimi sina wapenzi, watakuja kujaa hawa jamaa. Leo kiingilio cha chini 50,000, na mpira ni watu. Sasa kama control ndio inaanzaga hivi, wamesema wenye sisi tuna mechi, si ndio wenye mechi. Atakuja pale mtu atakwambia bwana, nyie leo msiweke ni viingilio 100,000, kwani mngepata shilingi ngapi? Tungepata milioni 60. Hiyo milioni 60 nitawapeni wewe, ka kiingilio leo shilingi ngapi? 100,000. Mark my word, itatokea muda sio mrefu. Itakuja pale Simba au Yanga inatesa mkoani, kwani leo mngepata shilingi ngapi? Tungepata milioni 80. Hiyo milioni 80 na wapeni, wekeni kiingilio cha chini leo 120,000. Ataingia mtu? Ataingia mtu? Hawezi kuingia. Kwa hiyo ligi ni mali ya TFF, ni product ya TFF. Matches mwenyeji wa mechi anapendekeza, anafanya lolote, lakini kuregulate inatakiwa mamlaka iregulate, mamlaka iweze kuregulate hivi vitu viendane na wakati. Vinginevyo huko tunakuelekea, kwa sababu kusha set precedent kwamba mwenyeji ndapanga viingilio, mark my word, itakuja kutokea hapa mechi fulani nasema hapa leo kiingilio 200,000, usinipangie, mimi ndio mwenyeji. Kwa hiyo sio jambo ambalo linaweza, kwa hiyo ni vizuri bodi ya ligi wakawa ni regulator wa hivi vitu hivi kwenye uhalisia. La pili, sisi hatuna ugomvi na idara ya uhamiaji. Ndio maana nasema sisi tulivyoona kumbe kuna mchezaji anaweza kaa mwaka akapata uraia, tuliandika barua kwamba na sisi kuna wachezaji wetu wanataka kubadilisha uraia, lakini hatukujibiwa hiyo barua mpaka leo. Sisi uraia ni mamlaka ya serikali watoe. Lakini sisi kwenye mpira una sheria zake na kanuni zake. Na uzuri kanuni ya ligi zenyewe za TFF za 2025 zinasema mchezaji mzawa na mgeni. Mchezaji mzawa anatambulika mchezaji kwa national passport yake au national ID. Lakini in bracket awe mzawa. Sasa kama mzawa wa Kiingereza ni indigenous, nenda kafungue nani kamusi au Google kamusi, mzawa maana yake nini? Ni indigenous original, aliyezaliwa pale. Damaro hawezi kuwa mzaliwa pale. So kanuni zenyewe za TFF zinasema hivyo, na kamati haikuwa jiaddress kwenye hilo jambo, haipo. Nenda kafanye ka Google, nenda even kwenye nani za statute za FIFA. ID ya mchezaji anapoanza kucheza mpira, kishaingia kwenye mfumo inatolewa moja, unatakiwa move nayo kokote na kwenda. Ongea ID ya Damaro aliyokuja nayo Tanzania na hii anayocheza nayo Yanga ni tofauti. Kwa hiyo Damaro ana ID, FIFA ID mbili. Hii ni fraud. Nimejaribu kuangalia kwamba hairuhusiwi. Kwa nini amekuwa na mbili? Ni kwa sababu ni fraud. Sasa tunataka tueleze hayo imekuwaje, hilo hawajalijibu. Kwa hiyo tumeomba review wayajibu hayo, kwa sababu hayo ndio tutakwenda nayo CAS. Lakini hili lingine tunalohisi kwamba kuna vitu haviko sawa, tutaandika FIFA pia wafanye uchunguzi, kwa sababu kwenye whistleblowing policy ya FIFA ukiripoti kitu ambacho unahisi can bring the game into disrepute, wanakuja kufanyia kazi. Kwa hiyo tutaripoti FIFA waje wachunguze. Why FIFA ID mbili? Why? Unataka kukiuka nini? Unataka kuruka nini? Kwa hiyo sisi okay, serikali na mamlaka yake imetoa, ina sababu zake, ingawa zinashangaza kidogo kwa mcheza mpira. Maana Damaro amekuja Tanzania kucheza mpira, sio kama na biashara nyingine. Alafu hawezi kucheza national team. Okay, this discretion yao, pengine una sababu nyingine ambayo si hatuijui kwa nini wampa uraia, Lakini hawezi kucheza national team. Lakini amempa uraia acheze club, which sounds doesn't sounds well, haizungumziki vizuri kwamba unampa uraia mtu ambaye ana chini ya mwaka alafu hawezi kucheza timu ya taifa, lakini anaweza kucheza club. How? Lakini mamlaka ya watu wa sisi tuko kwenye mpira, kwenye kanuni zao za TFF, lakini pia kwenye kanuni za FIFA. Hiyo ndio tunazungumza. Yeah.
Wa Tanzania. Sasa kwenye hizo ID mbili, je, mmebaini ID mpya ambayo anaitumia kwa sasa imeundwa kipindi akiwa bado yuko Singida au imeundwa kipindi hiki amesajiliwa akiwa Young Africans? Ama sivyo, ID ya zamani inaonyesha ni mchezaji wa timu gani?
Ah, okay. Kwanza Damaro inarudi kweli. Kuna watu inawagusa nini?
Maslahi ya mpira.
Kwanza naomba niombe kitu kimoja. Maanake kama kwa watu wanapeleka kama ni issue ni Singida, ni Singida, ni Singida. Leo hii ukinunua mali ya mwizi inakuwa mali ya wizi inakuwa halali. Hey. Yaani wewe useme bwana, mimi hapa hii gari nimenunua kwa fulani, nimenunua kwa Hamedi. Mwenye gari anaichukua ichukui? Kwa nini? Kama hukufanya due diligence. Yaani hiyo sio excuse my brother. Yaani unataka kusema eti kwa sababu huyu mimi nilichukua mimi msajili mzawa. Hey. Hiyo is not an excuse. Mimi kwa mfano yule nisingeweza kumchukua mimi kama mzawa kwa sababu nilijua kabisa hii kitu haiko sawa. Hata wenyewe kwa chini wanajua haiko sawa. Unafikiri hawajui kama haiko sawa? Wanajua haiko sawa. Wanajua kabisa hii kitu si sawa. Na ndio maana FIFA Connect ni system local. FIFA Connect. TMS sawa ndio international. In fact International Transfer Matching System, ITMS. Alafu kuna domestic ndio hizi FIFA Connect. Sasa kwa sababu yuko Tanzania, walichofanya wamemuingiza tu Tanzania, wakamuunda Tanzania pale, wakamuingiza Tanzania. Sasa wanamuundaje? Ndio tunaona pale kuna FIFA ID. Kwa sababu FIFA ID ya kwanza anayo, lakini wakitumia ile tayari inafanyaje? Tatizo. Tatizo. Sio kama umenielewa. Kwa hiyo hizo hoja nyingine nimeisikia. Oh, hii wewe ukikamatwa na mali ya wizi haina utetezi. Oh, mimi nilinunua kwa fulani, ndio ulinunua kwa fulani. Kwani ukujiridhisha? Ukisamehewa sana utanyang'anywa hiyo mali, sasa basi wewe potelea. Vinginevyo utashtakiwa wote kwamba mmekoludi. Utajuaje kama mlikoludi na ulikuwa unajua? Watu wangapi hapa wana kazi yao ni kununua spare za wizi? Anatuma watu wanaenda kuiba kule, wanaletea, si ndio ilivyokuwa? Basi ndio ilivyokuwa. Kwa hiyo sio utetezi huo. Sawa bwana. Ila uwanja nimesema ushauri wa mwanasheria mkuu wa serikali ambaye aliuleta kujaribu kutanzua mkwamo wa transformation. Alisema Bunju wawekeze pamoja kati ya mwekezaji na klabu. Sasa klabu ina landi. Landi ina value yake. Anayekuja kuweka pesa inakuwa na value yake. Sasa mara nyingi na value inakuwa 20%, 25%, 30% kutegemea na eneo. Unajua kuna ardhi ina thamani kubwa sana. Ukienda kwa mfano City Center, thamani ya ardhi ni kubwa. Ukienda sijui pale Msimbazi pale, thamani ya ardhi ni kubwa. Ukienda Masaki, thamani ya ardhi. Sasa hii ni proposal amefanya. Sasa tutakaa na sisi kwenye bodi tutaona je, ardhi thamani yake ni kweli 20%, 25%, 30%. Kwa hiyo ni uwekezaji kwamba mwenye ardhi atakuwa na pasenti ndogo kwa sababu hawekezi kitu, aliyewekeza pesa anakuwa na pasenti kubwa. Lakini haya ni majadiliano, ni mapendekezo yake, sio kama ndio imepitishwa. Tutajadili, tutaona kipi ambacho kinafaa. Sawa bwana. Haya.
Jamani, asanteni.
Nafikiri tumemaliza.